Kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba Sport Club imetangaza tarehe ya uchaguzi wa klabu hiyo kuwa itakuwa ni Januari 29 mwaka 2023. Nafasi ambazo zitagombewa katika uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti na wajumbe watano wa bodi ya wakurugenzi. Zoezi hilo la kuchukua fomu basi na kurudisha itaanza rasmi Desemba 5 hadi 19 katika ofisi za klabu hiyo zilizopo Masaki jijini Dar es Salaam. Naye kocha Mgunda katika kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania ameweza kuzungumza na kusema kwamba maandalizi ya mchezo yamekamilika na wachezaji wapo kwenye hali nzuri. Tunajua mechi itakuwa ngumu, ingawa Polisi haipo kwenye nafasi nzuri, lakini tunaheshimu lengo letu, tutaheshimu lengo letu na ni kupata pointi tatu muhimu. Juma Mgunda akizungumza kuelekea mchezo huo. Naye Feisal Salum anasema afunguka walichowazidi Simba. Anasema kama kuitika basi waliitika kwenye uwanja wa Liti mjini hapa. Mashabiki waliojitokeza kwenye mchezo wa ligi kuu bara kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba wameizidi mechi ya Dodoma Jiji na Yanga kwenye uwanja huo huo. Kwa mujibu wa takwimu za mapato zilizothibitishwa na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Singida Sirefa Mwendwa Kanka, ni kama mashabiki wa Simba walihamasika zaidi kuitazama timu yao ikicheza na wenyeji tofauti na Yanga, ingawa na kiwango cha viingilio ni tofauti. Anasema mechi ya Simba na Singida ilitoa mapato takribani milioni 60 huku ya Yanga yenyewe ikiwa ni milioni 28. Kama chama tunafurahia kwa kweli na ujio wa timu hiyo ama hizo kubwa nchini, lakini pia tunajivunia kuwa na timu ya mkoa kwenye ligi, alisema Kanka licha ya kutoingia kiundani zaidi. Namna hiyo bana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.